الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسنا في هذه الليلة يكون في السيرة النبوية الشريفة من كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين للشيخ العلامة محمد عفيفي الباجوري الخضري بك. أين نبدأ اليوم؟ الهجرة، هجرة الحبش. أي نعم، نعم، اقرأ أيها القارئ. هجرة الحبشة الأولى، kuhama au hijra ya Habasha kwa mara ya kwanza. Hijra ya Habasha kwa mara ya kwanza. Al-Habasha ni ardhi iko Afrika, bali katika pembe ya Afrika, ndio Ethiopia na Eritrea ya leo. Ardhi ya Uhabeshi ndio Al-Habasha. Kwa hiyo hijra ya kwanza ya Waislamu kabla ya kwenda Madina walihamia katika ardhi ya Habasha hapo Ethiopia. Na hilo ni baada, kama atakavyoeleza, baada ya kuwa Waislamu hawapewi uhuru wa kutekeleza dini yao au kuifuata dini yao, wakawa wanaonewa na Makuraishi wa Makka, washirikina, kwa sababu siku zote washirikina ni maadui wa Waislamu. Walatajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku, na wallahi utawakuta waliokuwa wakubwa zaidi kwa uadui kwa wale ambao wameamini ni Mayahudi na washirikina. Qur'an yasema hivyo. Kwa hiyo wanakuwa wana uadui mkubwa hata usipofanya chochote, maadamu wewe umeshikamana na dini yako, wao watakereka, wao watafanya kila namna na kila mbinu za kukandamiza. Sasa jambo hili lilipokuwa limetokea katika ardhi ya Makka, Waislamu bado ni madhaifu, ni wachache, bado hawajaamrishwa wajitetee. Njia ya kufanya ili kujikinga na ukandamizaji ule na uonevu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia baadhi ya Waislamu, inna bi ardi alhabashati malika la yudhlamu ahadun indah, hakika huko katika ardhi ya Uhabeshi, hakika huko katika ardhi ya Uhabeshi kuna mfalme hadhulumiwi yoyote mbele zake. Falhaqu bibiladihi, basi nendeni katika mji wake, katika nchi yake. Hatta yaj'ala Allahu lakum farajan wa makhraja, mpaka atakapowajalieni nyinyi Allah faraja na namna ya kutoka au njia ya kutokea, mimma antum fihi, katika lile ambalo nyinyi mko ndani yake. Hadithi wameitaja Imam al-Baihaqi katika Dalail an-Nubuwa, pia ameipokea yeye Imam al-Baihaqi katika kitabu chake As-Sunan al-Kubra. Kwa akawaamrisha watu waelekee katika ardhi ya Habasha, na huo ulikuwa ni mwaka wa 5 tangu kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Anasema fa inda dhalika tajahaza nasun lilkhuruji min diyarihim, kwa wakati huo walijiandaa watu kwa ajili ya kutoka kuacha nyumba zao. Fa inda dhalika, kwa wakati huo, tajahaza nnasu, walijiandaa watu, lilkhuruji, kwa ajili ya kutoka, min diyarihim wa amwalihim, kwa kuacha nyumba zao na mali zao kwa ajili ya kukimbia, firaran, kwa kukimbia, kwa ajili ya kukimbia, bidinihim, na dini yao, dini yao isije ikadhurika, wakajiandaa kutoka. Kama ashara alayhi salatu wassalam, kama alivyoishiria Mtume alayhi salatu wassalam. Wa hadhihi hiya awwalu hijratin min Makkah, na hii ndiyo hijra ya mwanzo kutoka Makka. Watu hawajawahi kufanya hijra katika Uislamu katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda kokote zaidi ya hijra hii. Kwa hiyo ndio hijra ya mwanzo kutoka Makka. Wa iddatu ashabiha, na hisabu na idadi ya watu wake, yani watu wa hiyo hijra, 10 rijalin wa 5 niswatin, ni wanaume 10 na wanawake 5. Baadhi ya vitabu vinasema ni 12 rajula wa 4 niswa, wanaume 12 na wanawake 4. Sawa. Wa hum Uthman ibn Affan, nao ni Uthman ibn Affan, wa zawjuhu Ruqayyah bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na mkewe Ruqayya binti wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wawili hao tayari, Uthman na mkewe. Mke wake ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Salamata ibn Abd al-Asad, wa zawjuhu, na mkewe Ummu Salama, mke wake Ummu Salama ambaye baadaye alikuwa ni Ummul Mu'minin, akaja kuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanne tayari hao. Wa akhuhu li ummihi Abu Sabrata ibn Abi Ruhmi, wa zawjuhu Ummu Kulthum, na ndugu yake Abu Salama kwa upande wa mama yake, na ndugu yake Abu Salama, wa akhuhu li ummihi, na ndugu yake kwa upande wa mama yake ambaye ni Abu Sabrata ibn Abi Ruhmi, jina lake ni Abu Sabra ibn Abi Ruhmi, wa zawjuhu Ummu Kulthum, na mkewe Ummu Kulthum. Sita. Wa Amir ibn Rabi'a wa zawjuhu Layla, na Amr ibn Rabi'a na mkewe Laila, tayari nane hao. Wa Abu Hudhaifa ibn Utba ibn Rabi'a wa zawjuhu Sahla bint Suhail, na Abu Hudhaifa ibn Utba ibn Rabi'a na mkewe Sahla bint Suhail, 10 tayari. Wa Abdurrahman ibn Auf wa 11, hakwenda na mkewe. Wa Uthman ibn Mad'un wa 12. Wa Mus'ab ibn Umair al-Abdari wa 13. Wa Sahl ibn al-Bayda, na Sahli mtoto wa mwanamke aitwaye Al-Bayda, na Sahli mtoto wa mwanamke aitwaye Al-Bayda, mama yake akiitwa Al-Bayda. Wa Zubair ibn al-Awwam al-Asadi. Kwa Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Mad'un, Mus'ab bin Umair, Sahl bin al-Bayda, Zubair bin al-Awwam. Hawa ni watano, hawakwenda na wake zao. Kwa jumla ni 12. Hakumtaja Khalid bin Said na Abdullah bin Jaafar, na Jaafar mwenyewe hakumtaja pia. Abdullah bin Jaafar alizaliwa huko huko, mtoto wa Jaafar bin Abi Talib. Abdullah alizaliwa Habasha, kwa sababu Jaafar alikaa Habasha miaka 15. Kutoka mwaka huu wa 5 walipokwenda hakurudi yeye mpaka mwaka wa 7 Hijiria. Watu wamekwenda Khaibara, wameshapata ushindi, wanarudi, naye ndo anakuja kutoka Habasha.
Kakaa sana Jaafar at-Tayyar radiyallahu ta'ala anhu miaka 15 au zaidi. Wajulluhum min Quraish, na wengi wao ni katika Makuraish. Wengi wao waliotajwa au wote ni Makuraish. Wakana alaihim fima rawa Ibn Hisham Uthman ibn Mad'un, yani wakana Uthman ibn Mad'un alaihim, yani alikuwa ndio kiongozi wao na alikuwa juu yao, kwa vile alivyopokea Ibn Hisham aliyekuwa yuko juu yao akiwaongoza msafara huo ni Uthman ibn Mad'un. Lakini riwaya nyingine zinaonyesha kwamba kiongozi wao aliyewaongoza katika msafara ni Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu wa an jamii ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia inaonyesha kwamba walitoka kidogo kidogo, vikundi vikundi, watoka hawa, watoka hawa, watoka hawa, hivyo hivyo, kwa sababu ile hijra ya pili walifika watu 83. Fasaru ala barakati llah, wakenda hali ya kuwa pamoja na baraka ya Allah. Walamma intahau ila albahri, walipofika baharini, kwa sababu utasafiri kwa njia ya bahari, lazima uvuke albahru al-ahmar, Red Sea, lazima uvuke ndio utaingia Habasha, kwa sababu baina ya Habasha au Afrika kwa upande wa Habasha na Jaziratul Arab ni albahru al-ahmar, kadhalika almuhit al-hindi kwa upande wa kusini mwa Yemen. Istajaru safina, walikodisha jahazi, au salathum ila maqsadihim, lililowafikisha kwenye makusudiwa yao, yani mahali walipokusudia, lililowafikisha mahali walipokusudia, yani ila maqsadihim, kwenye makusudio yao. Fasaru ala barakati llah, walamma intahau ila albahri, walipofika katika bahari, istajaru safina, walikodi jahazi, au salathum ila maqsadihim, lililowafikisha katika makusudio yao. Faaqamu aminina min adha yalhaqu bihim min almushrikin, wakakaa huko hali ya kuwa ni wenye kupata amani kutokana na udhia, maudhi yanayowapata wao kutoka kwa washirikina. Wakawa wamepata amani, wamesalimika na udhia au na maudhi yaliyokuwa yanawapata kutoka kwa washirikina. Walam yabqa ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam illa alqalil, na hawakubakia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa watu wachache. Kabaki watu wachache pale ndio waliobakia. Hapa kuna tukio hakulitaja, nalo ni uchochezi. Watu walipofika pale wakapokelewa. Watu wa Makka walipojua Waislamu washafika Habasha, wakawatuma watu akiwemo Amr ibn al-As as-Sahmi na mwenzake Amr ibn al-As bin Wa'il as-Sahmi na Abdullah ibn Abi Rabi'a. Wakawatuma watu wawili kama wajumbe, wakatafuta zile tunu za Makka, vile vitu vya ambavyo watu wanapokuwa wamefika Makka wanavitafuta, mathalan zawadi zile, wakakusanya zawadi, vitu vizuri vizuri, mapambo, wakampa Abdullah ibn Abi Rabi'a na Amr ibn al-As, akamwambia hivi, mpelekee zawadi mfalme wa Uhabeshi. Lakini mkishatoa zawadi kama vile rushwa yani, mkishampa zawadi muombeni awarudishe hawa watu, asiwaruhusu kukaa katika nchi yake. Kwa hiyo wale walichokifanya, wakenda na zawadi zile, Wakawatafuta wale maaskofu wale batarika wale asaqifa wale, wakawatafuta wakazungumza na wao kwanza, wakawapa baadhi ya zawadi kwamba hawa jamaa wamekuja kwenu vijana, wamekimbilia kwenu vijana wapumbavu, sufaha, wameacha dini za jamaa zao na baba zao, lakini pia hawakuingia kwenye dini yenu nyinyi Wakristo, na watu Habasha ni Wakristo. Kwa hiyo hawa wameacha dini yetu sisi au dini za baba zetu, lakini pia hawakuingia kwenye dini yenu nyinyi, dini ya Ukristo, wamezusha dini nyingine mpya. Jau bidini mubtada, wamekuja na dini iliyozushwa, sisi hatuijui wala nyinyi hamuijui. Sasa sisi tumetumwa na watu watukufu katika jamaa zao hawa, miongoni mwao ni baba zao, ami zao na watu wa familia zao, kwamba uwarudishe hawa, kwa sababu hawa wazazi wao na jamaa zao wanawajua zaidi hawa kuliko nyinyi. Kwa hiyo wakawatia maneno wale wa batarika na wale wakakubali, na wakuwa washapewa zawadi, wakalipeleka jambo kwa mfalme. Wakasema hawa mabwana kumwambia mfalme Malikul Habasha, wakamwambia mfano wa haya waliowaambia hawa batarika. Alafu baada ya kumaliza kusema tu wale batarika wakasema sadaqa ayuha almalik, wamesema kweli hawa. Wanachagiza yale mazungumzo sasa, kutilia mkazo pale ili mfalme akubali. Faslimhum ilaihim au ilaihima, wasalimishe kwao, warudishe hawa, wape wende nao kwao. Na Najashi akaghadhibika, akaona mambo gani haya, hatuwezi kukubali, sasa siwezi kuwapeleka hawa. Sasa akataka kujua kwani nyinyi dini yenu ni ipi, kwa sababu alikuwa hajasikia Uislamu. An-Najashi hajasikia Uislamu. Kwa aliposema, alipoulizwa kuhusu masala ya dini yao, aliyesimama kuzungumza ni Jaafar. Jaafar alikuwa kafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika watu waliokuwa wamefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Jaafar, ni ibn ammi yake Jaafar ibn Abi Talib, Jaafar at-Tayyar radiyallahu ta'ala anhu. Na alikuwa ni mtu fasaha fasaha sana, anaweza kulizungumzia jambo kwa umakini sana. Kwa hiyo akatumia fursa ile akaanza kumuelewesha yule mfalme, akaelezea sura kamili ya halatul arab qabla alislam. Akamwambia nahnu kunna qauma jahiliyatin na'budu al-asnam, sisi tulikuwa ni watu wa jahilia tunaabudu masanamu, wa naakulu al-maita, tunakula mfu, wa na'ti al-fawahisha, na tunayafanya mambo machafu, wa naqta'u al-arhama, tunakata udugu, wa nusi'u al-jiwara, tunafanya vibaya katika ujirani, hatuishi vizuri, wa yaakulu al-qawiyu minna adh-dha'ifa, na mwenye nguvu katika sisi anamla aliyedhaifu. Akaeleza yale mambo, tukaishi katika hali hiyo, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, mpaka Allah akatuletea sisi mtume atokanaye na sisi, naarifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu, fada'ana ila Allahi wahdahu. Tunamjua mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tunaijua nasabu yake, tunaujua ukweli wake, uaminifu wake, kujichunga kwake na uchafu. Ametulingania sisi kwenye kumwabudu Allah aliyekuwa peke yake, linuwahidahu wa na'budu, ili tumpwekeshe yeye Allah subhanahu, tumpwekeshe yeye Allah na tumwabudu yeye. Wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa abauna, na tuachane, tujivue kuacha yale ambao walikuwa wanaabudu tunaabudu sisi na baba zetu, min dunihi min alhijarati wal awthan, kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni hijara, mawe na authani na masanamu. Mtume huyu akatuambia hivyo. Wa amarana bisidqi alhadith, akatuamrisha sisi kusema ukweli katika mazungumzo, wa adai al-amana, na kutimiza kutekeleza amana, wa silati rahim, na kuunga udugu, wa husni aljiwar, na ujirani mwema, walkaf anil maharim, na kujizuia na mambo ya haramu, wadimai, na kumwaga damu, wanahana anil fawahish, Na akatukataza na mambo machafu, wa qawli zur, na maneno ya uzushi, wa akli mali yatim, na kula mali za mayatima, wa qadhfi almuhsanat, na kuwatukana wanawake wenye kujichunga na uchafu. Wa amarana an na'budu Allaha wahdahu wa la nushrika bihi shay'a, na akatuamrisha sisi tumwabudu Allah aliyeko peke yake na tusimshirikishe na kitu chochote. Wa amarana bis-salati waz-zakati was-siyam, fa'addada awamir al-islam au umur al-islam, akahesabu akahitaji yale mambo. Sasa asema falamma qaharuna wa dhalamuna, hawa jamaa zetu wakawa wanatuadhibu wanatutesa ili turudi katika dini, turudi kule kule katika kuabudu mizimu na masanamu na kadhalika, tuhalalishe yale yaliyokuwa tunayahalalisha hapo kabla. Sisi tukakataa. Sasa walipokuwa wanatuteza nguvu, wadhalamuna, na wakawa wanatudhulumu, wadhayaku alaina, na wakatufanyia dhiki juu yetu, wahalu bainana wa baina dinina, na wakaingia kati kuzuia baina yetu sisi na baina ya dini yetu. Kharajna ila biladik, sisi tumetoka tumekuja kwenye mji wako, kwenye nchi yako. Wakhtarnaka ala man siwaka, na sisi tukukuchagua wewe juu ya asiyekuwa wewe, yani dhidi ya wengine. Hatukumchagua mwingine, tukuona ni wewe. Waraghibna fi jiwarika, na sisi tukapendelea kuwa katika nusra yako na ujirani wako. Warajauna alla nudhlama indaka ayuha almalik, tukatarajia kwamba hatutadhulumiwa mbele zako ewe mfalme. Akaambiwa maneno haya. Aliposikia yule Najashi, alikasikiliza yale maneno kwa utaratibu kabisa na heshima kabisa, akamwambia huyu sahibu wenu aliyekuja na jambo hilo ana kitu chochote amekuja nacho? Jaafar akamwambia ndiyo. Akamwambia msomee. Jaafar akaanza kumsomea mwanzoni mwa suratu Maryam, akaisoma ile suratu Maryam. Fabaka an-Najashi, an-Najashi akalia pale, akamwaga machozi kabisa, na hili limetajwa ndani ya Qur'an. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dami mimma arafu min al-haq. Anasema wanaposikia, kwa sababu imetaja habari za ya Mayahudi na washirikina, kisha akataja habari za Manasara, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dami' mimma 'arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja habari za manasara wa Kristo akasema, na utawakuta walio karibu zaidi kwa mapenzi kwa Waislamu ni wale waliosema sisi ni manasara, kwa sababu miongoni katika hao manasara kuna makasisi wanajua wao kweli, kisisi na waruhbana, na kuna watawa, wa annahum la yastakbirun, na kwamba wao hawatakabbar. Na Najashi Ethiopia ilikuwa iko chini ya Ukristo na wao wanajua. Kwa hiyo wanaposikia yale ambayo yameteremshwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, utaona macho yao yanabubujikwa na machozi kwa sababu ya kile wanachokijua katika haki. Na kweli akalia An-Najashi akasema, basi nyinyi mtabaki hapa. Haikupita muda mrefu, wale wakaambia nyinyi ndio zenu, tokeni hapa. Wakafukuzwa, wakaondoka zao. Sasa Amr bin al-As dahiyatul Arab, ni mtu mmoja alikuwa na hila sana, yani ni mtu mwerevu sana katika mambo yake. Hapo alikuwa hajaslimu, si Muislamu. Kwa hiyo watu wamekwenda hijra, yeye ametumwa, amekwenda Habasha, lakini si kwa ajili ya hijra, kwa ajili ya kwenda kuwachochea Waislamu warudishwe. Akakaa akatafakari. Siku ya pili akarudi tena kwa mfalme, akamwambia ayuhal malik, nimesahau kitu. Hawa jamaa hawa hawamsemi vizuri Isa bin Maryam, Isa na mama yake. Hawa Waislamu wanaodai kwamba hawa wanamtukana Isa bin Maryam na mama yake.
Kwa hiyo akatupa mshale wake wa mwisho na kumaliza kadhia yao. Hii habari niliyosoma hapa ameitaja al-Imam Ahmad katika al-Musnad na hadithi ni sahihi. Hii kisa cha Jaafar na maelezo yake ni katika Musnad Imam Ahmad. Sasa akaleta jambo la pili kwamba hawa wanamtukana, wanamsema vibaya Isa mwana wa Maryam na mama yake. Kama ndio hivyo basi itakuwa ni jambo la hatari kabisa hili. Akawaita tena akawaambia, mnasema nini kuhusiana na Isa mwana wa Maryam? Nyinyi mnasema kitu gani? Jaafar akajibu pia akasema yale ambayo amekuja nayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu Isa huwa Abdullahi wa rasuluhu wa ruhuhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-Adhra al-Batul. Huyu Isa huyu ni mja wa Allah na ni mtume wake na ni roho yake na ni neno lake aliloliweka kwa Bikra Maria, Maryam al-Adhra, Maryam al-Bikra. Neno hili ameliweka kwake. Fadharaba an-Najashi biyadihi al-ardha, akaupiga Najashi mkono wake katika ardhi, akachukua kipande cha ujiti akamwambia, wallahi ma zada Isa ibn Maryama ala ma qulta miqdara hadha al-ud, hakuzidi Isa mwana wa Maryam kwa yale uliyoyasema kiasi cha huu ujiti, yani hata kidogo hajazidi, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ikawa ni salama pia kwao, kwa Uislamu ikawa ni kheri, wakapewa nafasi ya kuishi kwa amani pale kina Jaafar na wenzake. Lakini pia utaona kuna hijra ya pili ilifanyika kwa sababu kule Maka kulitoka ishaa, watu waliishi pale kidogo kwa dhiki, wakienda na wake zao, alafu kunasemekana kwamba ilikuja ishaa, mazungumzo ya uvumi tu kwamba watu wa Maka wamesilimu. Kwa hiyo wengine wakarudi. Atataja kisatul Gharaniqi hapa na kukibatilisha. Wengine watu wakarudi Makka, lakini walipofika pale habari zilipokuwa za uongo, ilibidi warudi tena Ethiopia. Likaja kundi la watu takriban 83 sasa, ukiacha wale 10 na ngapi waliokwenda 15 au 17, wakienda wengine zaidi ya hapo, wakafika watu 83 wakaishi kule hijra. Baadaye wengine wakarudi zao Makka, akina Jaafari wakabaki kwa muda wote huo, wakakaa kule Uhabeshi. Bila shaka amekaa kwa malengo ya kueneza Uislamu na Uislamu ulienea. Naam, iqra. Islamu Umar radhiyallahu anhu, kuslimu kwa Umar radhiyallahu anhu. Wa fi dhalika alwaqti aslama ash-shahm al-humam, na katika wakati huo alislimu ash-shahmu, shujaa, al-humam, mwenye kupitisha maamuzi, shujaa mwenye kupitisha maamuzi, yani akiwa na jambo lake atakupitisha upitisha tu, ndio al-humam, pia maana ya shujaa yani. Umar ibn al-Khattab al-Adawi al-Qurashi, Umar ibn al-Khattab al-Adawi al-Qurashi radiyallahu anhu, بعدما كان عليه من كراهية المسلمين. بين عمر بن الخطاب رضي الله عنه mtu wa Bani kabila la Bani Adi, tena Mquraish, baada ya vile alivyokuwa au baada ma kana alayhi, baada ya yale aliyokuwa juu yake, min karahiyati almuslimin, katika kuwachukia Waislamu. Umar alikuwa akiwachukia sana Waislamu, wa shiddati adhahum, na ukubwa wa udhia wao, wa shiddat adhahum, na ukubwa wa kuwaudhi wao. Qalat Laila ihda almuhajirat li ardi alhabasha ma'a zawjiha, amesema Laila, mmoja ya wanawake waliohama kwenye ardhi, waliohamia ardhi ya Uhabesh pamoja na mumewe. Laila anasema hapa, hakumtaja Laila, naam, huko amemtaja mke wa Amir bin Rabia, mke wa Amir bin Rabia na mkewe Laila. Anasema Laila ambaye ni mke wa Amir bin Rabia, Yeye ni mmoja katika wanawake waliohamia ardhi ya Habasha pamoja na mumewe. Kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu min ashaddi an-nasi alaina fi islamina, alikuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni katika wakali zaidi kwa watu juu yetu, dhidi yetu katika Uislamu wetu. Alikuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni katika walio wakali zaidi katika watu, min ashaddi an-nas, ni katika walio wakali zaidi katika watu, alaina, dhidi yetu, fi islamina, katika Uislamu wetu. Falamma rakibtu ba'iri uridu an atawajjaha ila ardi al-Habasha, wakati nilipompanda ngamia wangu ninakusudia kuelekea ardhi ya Uhabeshi, idha ana bihi ghafla, ikawa mimi nimekutana na yeye. Idha ana bihi ghafla, nikakutana na yeye. Faqala li ila aina ya umma Abdillah, akaniuliza mimi, akaniambia mimi, kwa maana akaniuliza mpaka wapi ewe Ummu Abdillah, unakwenda wapi? Faqultu qad adhaytumuna fi dinina, nikamwambia mmetuudhi kwa sababu ya dini yetu. Nadhhabu fi ardhi llahi, tunakwenda katika ardhi ya Allah, haithu la nu'dha, mahali ambapo hatutaudhiwa. Haithu la nu'dha, mahali ambapo hatutaudhiwa. Faqala sahibakumullah, akasema basi asubiane na nini Allah, mwende salama, yani nenda salama. Falamma jaa zawji Amir akhbartuhu bima raaitu min riqqati Umara, wakati alipokuja mume wangu. Falamma jaa zawji Amir, wakati alipokuja mume wangu ambaye ni Amir, akhbartuhu, nilimuelezea bima raaitu min riqqati Umara, kwa kile nilichokiona katika upole ulaini wa Umar. Wala Umar kabadilika, amekuwa badala ile shida amekuwa raqiq. Faqala turjina an yuslim, akasema mume wake akamuuliza, unatarajia kusilimu? Yani unavyosema kwamba mtu kama mlaini kama mpole, unatarajia Umar atasilimu? Wallahi la yuslim, na hapa kwa Allah Umar hatasilimu, hata yuslima himaru al-Khattab, mpaka asilimu punda wa Khattab. Kwa maana ni mtu hawezekani, ana uadui namna atasilimu Umar, labda asilimu punda wao, lakini yeye hapana. Mtu anaweza kumtazama mtu kamkatia tamaa kabisa, kwamba huyu takuwaje? Lakini alqulubu baina asabi' min asabi' arrahman. Kwa hiyo usimkatie mtu tamaa kabisa. Haya, wadhālika lima kana yarahu min qaswatihi, na hilo ni kwa sababu ya lile aliyokuwa akiliona katika ususuavu wake, wa shiddatihi ala almuslimin, na ukali wake dhidi ya Waislamu. Walakin hasalat lahu barakatu da'wati almustafa sallallahu alaihi wasallam, lakini ilimpatikania yeye baraka ya dua ya mtume au maombi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu qala qubaila islamihi, kwa sababu yeye mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nyuma kidogo ya kusilimu kwake, kabla kidogo ya kusilimu kwake Umar, Allahumma a'izz al-islam bi Umar, ewe Allah upe nguvu Uislamu kwa kusilimu Umar. Athari hii au hadithi hii kwa lafdhi hili hapa Sheikh amesema subhanallah, Sheikh Ibn Uthaymeen, idha sahha hadha alhadith Allahumma a'izz al-islam bi Umar fahuwa min ayati Allah. Ikisihi hadithi hii, yani kwa lafdhi hili Allahumma a'izz al-islam bi Umar, basi hiyo ni katika alama kubwa kabisa ya Allah, ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kaifa yad'u Allah an yu'izza al-islam bi Umar wa huwa min aladdi a'daihi, yani vipi Allah, vipi amuombe Allah autie nguvu Uislamu kwa sababu ya Umar, na hali ya kuwa ni katika maadui wake wakubwa. Laula maadui wa Uislamu, laula annahu tawassama fihi alkhair wan-nusr lilislam ma daa hadha ad-du'a li'a'da an-nas, lau kama sio kuhisi kwake kheri na nusra ya Uislamu asingeliomba kumwombea dua hii mtu.
Aliye adui zaidi kwa watu. Faidha sahha al-atharu ala hadha alwajh fahuwa min ayati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo itakapokuwa imesihi athar hii hadithi kwa wajihi huu, basi hiyo ni katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. An daa anna Allah yu'izzu al-islam bi aladi a'daihi, kwa kuomba, kwa kuwa ameomba kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu kwa adui wake mkubwa mno. Wa huwa aidha aya haithu istajaba Allah du'aahu, nayo vile vile ni aya pale ambapo Allah ameyakubali maombi yake. Lakini alhadith alladhi akhrajahu bihadha al-lafz Ibn Majah, الحديث أخرجه بهذا اللفظ ابن ماجه تعليقه وصححه الشيخ الألباني في حديث مسيح ومجيب ما sio. وفي رواية لأحمد والترمذي، na katika riwaya nyingine Imam Ahmad na Tirmidhi an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allahumma a'izz al-islam bi ahabbi hadhain ar-rajulayn ilayka, ewe Allah utie nguvu Uislamu kwa yule anayependeza zaidi katika hawa watu wawili kwako, kwa hawa watu wawili hawa ambaye anapendeza zaidi kwako wewe, utie nguvu Uislamu kwa sababu yake. Bi Abi Jahl, yani Amr bin Hisham al-Makhzumi, wa bi Umar ibn al-Khattab, na kwa Umar ibn al-Khattab, mmoja katika hawa ya Rabbi, hebu utie nguvu kwa sababu yake yeye Uislamu. Fakana ahabbahuma ila Allah Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wa lafdhi Ahmad, akawa anayependeza zaidi katika wao kwa Allah ni Umar ibn al-Khattab. Kwa Umar akaslimu kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Naam. وكان إسلامه في دار الأرقم بن أبي الأرقم التي كان المسلمون يجتمعون فيها، na kulikuwa kusilimu kwake ni katika nyumba ya Al-Arqam ibn Abi al-Arqam, ambaye walikuwa Waislamu wanakusanyika ndani yake katika nyumba yake, allati, nyumba ambayo kana almuslimuna yajtamiuna fiha, walikuwa Waislamu wakusanyika katika nyumba hiyo. وقد حقق الله بإسلامه ما رجاه عليه الصلاة والسلام، na hakika amelithibitisha Allah kwa kusilimu kwake lile alilokuwa akilitarajia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu min riwayat al-Bukhari, amesema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu katika riwaya al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake aliposema, ma zilna a'izzatan, hatukuacha kuwa ni wenye nguvu, ma mundu aslama Umar, tangu aliposilimu Umar. Yani tukawa tuna nguvu sasa tangu aliposilimu Umar. Katika riwaya nyingine imekuja ma kunna naqdiru an nusalli inda al-Kaaba hatta aslama Umar, hatukuwa sisi tunaweza kuswali mbele za al-Kaaba mpaka aliposilimu Umar. Pia riwaya hii imetaja Imam al-Bukhari, na hii pia ni al-Bukhari. Fa innahu talaba min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yu'lina salatahu fil masjid fafa'al, kwa sababu yeye alimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitangaza swala yake, kuifanya dhahiri swala yake msikitini. Akafanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, twende pale pale msikitini tukaswali pale pale kwenye Kaaba, tuswali huko pembeni pembeni, sio katika Daru Arqam bin Abi Arqam, sio alikuwa naye, twende pale pale katika Kaaba tukaswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali, twende. Waislamu wakawa wanakwenda kuswali pale. Waqad adraka al-kuffara ka'abatun shadidatun, na hakika iliwapata makafiri huzuni kubwa. Ka'abatun shadidatun, huzuni kubwa. Hinama ra'au Umara aslam, wakati walipomuona Umar amesilimu. Sasa Umar naye asilimu, itakuwaje tena? Mambo yashaanza kuharibika. Ona jambo limeharibika, wamekosa mtu mmoja muhimu sana, kwa sababu kabla yake amesilimu Hamza. Hamza ibn Abd al-Muttalib Alikuwa ni shujaa, ni mtu hodari na haogopi kitu, shujaa wa vita. Sasa juzi kasilimu Hamza, ammi yake Mtume sallallahu naam, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tena anakuja kusilimu Umar. Itakuwaje? Wakapatwa na huzuni. Wakanu qad aradu qatla, na walikuwa wametaka kumuua. Hatta ijtamaa jam'un haula darihi yantadhiruna, mpaka walipokusanyika kundi. Hatta ijtamaa jam'un, mpaka lilipokusanyika kundi, haula darihi, kando nje ya nyumba yake au kando ya nyumba yake, yantadhirunahu, hali ya kuwa wanamngojea. Walikuwa tumekusanyika pale. Fajaa al-As ibn Wa'il as-Sahmi wa huwa min Bani Sahm, akaja al-As ibn Wa'il as-Sahmi, baba yake Amr. Al-As ibn Wa'il as-Sahmi ni baba yake Amr ibn al-As, na babu yake Abdullah ibn Amr ibn al-As. Na yeye wa huwa min Bani Sahm, na yeye ni katika kabila la Bani Sahm, hulafai Bani Adi qaumi Umara, ambao ni wenye kula kiapo na Bani Adi jamaa wa Umar. Akaja pale, wa alayhi hullatun habira, na hali ya kuwa ana pambo lenye mistari mistari, kipambo cha hibara. Anasema wa alayhi hullatun hibara, na pana juu yake kipambo cha hibara, yani shali iliyotengenezwa sehemu ya hibara huko Yemen. Shali lile, ana shali pambo lile. Wa qamisun maqfuf biharirin, na kanzu yenye kufumwa kwa hariri, imetiwa sijafu kwa hariri, kufumwa kwa hariri. Faqala li Umar Wa'il al-As bin Wa'il as-Sahmi, akasema kumwambia Umar, ma baluk, ni ipi hali yako, lipi jambo lako, lete habari, una jambo gani wewe? Faqala za'ama qaumuka annahum sayaktulunani in aslamtu, akasema wamedai jamaa zako kwamba wao wataniua mimi nikisilimu. Qala la sabila ilayka fa ana laka jarun, akamwambia hapana, hapana nafasi kwa hilo. La sabila ilaika, hapana nafasi kwako, yani kwa kukufikia wewe. Fa ana laka jarun, hakika mimi ni mwenye kukunusuru wewe. Fa amana Umar, akampa amani Umar. Wa kharaja al-As, akatoka al-As bin Wa'il, fawajada an-nasa qad sala bihim al-wadi, qad sala bihim al-wadi, akawakuta watu umejaa wangwa, yani umefurika watu, ule wangwa umefurika watu. Faqal aina turidun, akawauliza mnakusudia kwenda wapi? Qalu nuridu hadha ibn al-Khattab alladhi saba, wakasema tunamkusudia huyu Ibn al-Khattab ambaye ameingia katika dini nyingine. Huyu Ibn al-Khattab ambaye ameingia katika dini nyingine, ameacha dini ya wazee, amekuwa sabaa. Qala la sabila ilayhi, akamwambia hapana njia ya kumfikia yeye, mimi nimeshampa jiwar, nitampa nusra yeye. Faraja an-nasu min haythu atau, wakarudi watu mahali walipotokea, kila mmoja akaenda zake kwake. Habari ikaishia hapo. Kwa hiyo katika asira tu ya Ibn Ishaq wanaeleza kwamba Umar aliposilimu, Umar akamwendea mtu mmoja aitwa Jamil bin Ma'mar, mbea mmoja hivi. Kuna watu ni wambea, nikishamwambia habari ataitangaza hapo hapo. Sasa akamfuata makusudi kwamba mimi nataka niutangazie mji kwamba nimesilimu. Yuko wapi Jamili jamani? Alipomwona Jamil bin Ma'mar, sawa, akamwambia mimi nataka kukupa habari, nataka nikuelezee kitu. Akamwambia kitu gani? Akamwambia aslamtu, mimi nimesilimu. Basi akishasema hivyo habari imeshafika mji mzima. Yule bwana pale pale akajikumuta, akasimama, akaanza kupiga makelele, jamani, Umar amesilimu, tena kwa sauti, inna ibn al-Khattab qad saba, mtoto wa Khattabi ametoka katika dini ya wazazi wake, katika dini ya wazee, ameingia kwenye dini nyingine. Na Umar Akawa anapita nyuma, anamfuata nyuma yake, anamwambia uongo, walakin aslamtu kadhab, walakinni aslamtu. Watu wakasimama kumwendea Umar, wakawa wanampiga. Riwaya zinasema akapigana nao mpaka yeye akazimia. Anakuja huyu, anakuja hao, anakuja hao. Lakini riwaya hii inaonyesha ya kwamba, ambayo ni riwaya Ibn Hisham al-Ma'afir, kwamba Al-As bin Wa'il as-Sahmi ambaye ni katika khulafa wa Bani Adi, yeye alimpa jiwari, alimpa nusra kwa watu walichanguka. Lakini riwaya nyingine Ibn Ishaq yaonyesha ya kwamba alipigana nao mpaka akazimia Umar, yeye ndio akaja akamkomboa pale. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. الوقت يسمح أو ما في وقت؟ خلاص يكفي. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. ترجينا وترجينا hivi sawa? ترجينا وترجينا hivi sawa? ترجينا أن يسلم أو ترجينا، anasemesha mukhataba pale ni muannatha mwanamke. Turjina tarjina hivi sawa?
Raja
Raja yarju, raja au arja yurji, pale ni raja yarji, sababu ilikuwa ni arja yurji ni ile turji, kwa maana tuakhir. Raja yarja au yarju, kama vile daa yad'u, ni naqis wawi. Kwa raja yarju rajaan urju, sawa. Mwanamke tumwambia tarjina, mwanamke tumwambia tarjina, anti tarjina au anti turjina, anti tarjina, wewe unatarajia. Arja yurji ile nyingine, kwa sababu kwa maana akhara yuakhir, turji minhunna, unamchelewesha katika wao.
Hiyo matarajio anasema
Hii matarajio ni raja yarju rajaan, kwenda kwa tarji. Kwa pale imekuja atarji, imekuja kwenye nini? Akamwambia hata slimu mpaka aslimu punda wa Khattab. Asema wallahi la yuslimu hatta yuslima, ama tarjina an yuslim, sawa sawa, tarjina an yuslima, unatarajia kusilimu, itakuwa kwa fatha ya ta, tarjina, tad'ina watasaluna, tasalina, tad'ina, tarjina, sawa sawa. Naam, kuna suali. عليه حلة حبرة وقميص مخفوف بحرير. 28 Ndio mwezi umeisha. Tunajifunza nini katika sira hizi, katika habari hizi? Inabaki kuwa ni mambo ya story tu.
Naam.
Hizi maandiko kama haya kwenye sira ambaye yamethibiti, mara nyingi wale wanaharakati wanayasoma kama hivi yalivyo, lakini na pia wakataka kuyafanyia kazi kama hivi yalivyo. Anaweza kuhadithia kisa kama hichi, alafu akamwaminisha mtu kama sasa wewe unakusudia nini ikiwa Omar kama ulivyozungumza mfalme amejitokeza na alitangaza kwamba anataka apigwe kwa sababu ya nini. Kwa hiyo kile kilivyo kilivyotajwa, na anaweza mtu akatoa mawaidha akakielezea watu watekeleze vile vile, na inaonekana labda ukizungumza pengine na kisa kinaonyesha kweli maandiko yako hivyo, na wewe kuambia watu kwamba labda msifanye kwanza, yeye akataja kile kisa kwa maswahaba walivyofanya. Hiyo baina ya kusoma na kukutanisha katika masala ya kufanyia kazi ikoje?
Kila kitu kina mahali pake na kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo kukiweka kitu mahali ambapo si pake ni makosa, na wanaojua vitu mahala pao ni wale waliokuwa wamesoma, tena wamesoma dini wakaelimika, ndio wanaosikilizwa, sio watu ambao hawakusoma dini au wamejisomea dini kwa vitabu vya Kiingereza au vitabu vya Kiswahili au kwa lugha nyingine, wamejisomea wenyewe kwenye mitandao wakataka kuitabiki dini kwa vile wanavyoona wao. Kuna watu wenyewe hasa asili wanaopinga mambo ya kusoma dini, ushekhe hauna maana, hauna maana. Kwa hiyo maana ni vile wanavyosoma wao katika maskuli huko, wakajisomea vitabu vya wanaharakati fulani na fulani, wakataka kuyatabiki mambo kwa uelewa wao, na utaka kujua kwamba vile wanavyoelewa wao kwamba si sawa, majaribio mengi walioyafanya yamefeli na yakaleta hasara kwa Uislamu, ikawa ni sababu ya kuudidimiza Uislamu wao. Na haya yana mambo mengi na mifano mingi sana, kwa sababu mzizi wao na kichwa chao kilipoanzia ni kwenye jamaa ya Ikhwan al-Muslimin, na tajriba yao imefanyika kwa miaka mingi na mara nyingi katika nchi ya Misri na nchi nyinginezo. Haijawahi kuleta kheri kwa Uislamu hata siku moja. Uikhwan haukuleta kheri kwa Uislamu. Kwa hiyo wenye fikra hizo za kutaka kutabiki baadhi ya matukio ya sira bila ya kuzingatia hali na wakati na mazingira, wenye tabia hizo ni wale wenye mrengo wa kina Sayyid Qutb na kina Zainab al-Ghazali. Wakasoma vitabu vya kina Zainab al-Ghazali, siku katika maisha yangu, ataka kutabiki kama vile ndio haki, kama vile ndio Qur'an au kama vile ndio Sunna. Kasoma Ayamu min Hayati, tena ya Kiswahili, kimeandikwa kitabu kile, siku katika maisha yangu, kimeandikwa hivyo cha Kiswahili kile, nakumbuka nilikuwa nacho cha Kiarabu zamani, Ayamu min Hayati, zamani, muda mrefu, lakini pia baadaye nilikuja kiona cha Kiswahili, nilikuwa nacho, sasa kimekwenda wapi, lakini anaelezea matukio ya kikhawariji mwanzo mpaka mwisho, ambayo wao walikuwa wakiyafanya wakati wakifanya harakati zao za uikhwan miaka ya mwanzoni, miaka ya 50, mpaka alipotokea mapinduzi, mpaka walipofeli, mpaka walipokamatwa na yeye akatiwa gerezani na kina Sayyid Qutb na kina Abdul Qadir Auda na wengineo, na yaliyojiri humo, visa vya kweli na uongo. Sasa watu husoma vitabu vile wakahamasika, wataka kutabiki, kwa sababu ni uikhwani ule unaofanya. Na vitabu hivi katika nchi zetu vyatawanywa na maikhwani. Maikhwani ndio wanavigawa vitabu hivi, wenyewe wanajiita wana harakati. Kwa hiyo si sawa, si sawa. Watu wanatakiwa waisome sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukamilifu wake katika durusi wa ibar, wasome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ile tatbiki ya Qur'ani na Sunna na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla, na tatbiki kila kitu kiko mahala pake, na hili ni jambo la ulama. Kwa hiyo kuwa na marjiia katika jambo la dini ni kitu muhimu sana, si kitu cha maskhara. Kama watu hawana mahali pa kurejea kwa ahlul ilmi, basi ndio hiyo ittakhadha an-nasu ru'usan juhala faaftau Bighairi fasuilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani aliwapa fatwa katika jambo? Nani aliwafutia katika jambo lenu kwamba tufanye hivi tufanye hivi? Alim? Aljawabu la. Basi ndio hao Ruwaibidha, kama alivyoita Mtume sallallahu alaihi wasallam, mru'un tafih yatakallam fi amri al-amma, mtu tafih duni, hana ilmu, lakini anazungumza jambo la watu wote. Kwa hili jambo lisilokubalika. Sasa wao kwa sababu ya akili zao zilivyokuwa dhaifu na uchache wa elimu zao, wakiona wa ahlul ilmi wanazungumza kwa kuweka kila kitu mahala pake na kutaka hikma na busara na kuendea mambo katika milango yake, wanaona kwamba hawa waoga, hawa ni waoga, hawa mashekhe wataangalia matumbo yao tu. Hiyo ndio lugha yao. Sasa naye atakayesema fulani jahil, kwa hiyo jahil mwenye jura ndio atasikilizwa kuliko huyu shekhe unamtuhumu kwamba ni mwoga au shekhe kibaraka. Haina maana kwamba hakuna watu wanaotumiwa na kadha wa kadha, wawe na elimu wasio na elimu, lakini bado sheria haitutaki sisi turudi kwa majuhali. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Je, huyo anayekupa fatwa ni katika ahlu dhikri? Kwa jawabu naam, bas khalas. Angalia ameegemea wapi, ana mashiko gani. La, si katika ahli dhikri, ni mtu tu masuti yake, hajui chochote, akupa fatwa, basi utaangamia tu. Fadhallu wa adallu, na wewe katika hao waliopotezwa sasa. Kwa hiyo si sawa jamani. Hapa anasema hal yumkinu an naqul anna hijrata as-sahabati al-ula wath-thaniya ila al-Habasha kana sababu intishari al-islam au kana sababa intishari al-islam fi sawahil sharq Afriqiya? Wallahu a'lam, لأن تفاصيل الدعوة في أرض الحبشة غير مسطورة، هذه هو المشكلة، غير مسطورة، وإلا بلا شك أكيد أن جعفر بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وأرضاه هو ومن معه قاموا بمهمة الدعوة في أرض الحبشة، ولكن كيف، إلى أين وإلى متى لا ندري، لأن تفاصيل أخبارهم غير مسطورة. Hakuna riwaya zilizoonyesha kwamba dawa ilikuwa. Bila shaka tunajua kwamba akid kwamba wao waliishi katika ardhi ya Habasha, hawakuwa wamekaa tu labda wamefuata kilimo au kufuga, wale walikwenda kwa hijra na lengo pia ni kufanya nashri ya Uislamu. Lakini ilikuwaje, wakafanya dawa vipi, wakapata watu wangapi? Miaka 15 wamekaa tena na al-Malik, istajaba al-Malik, akaitikia mfalme pale, akaikubali dawa. Baadhi asaqifatihi wa batariqatihi i'tanaqu al-islam, lakini walikwenda mpaka wapi? Nashri ya dawa ilikuwaje? Tafasili zake hazijaelezwa. Yote tunahitaji ni ihtimalat, yahtamil kadha wa yahtamil kadha, kwamba inawezekana, inawezekana, lakini ndani ya mamlaka yao Uislamu ulikuwa tayari unatajwa, kwa sababu itakapokuwa yule kiongozi mkuu mwenyewe ameukubali Uislamu na akasilimu, maneno ndani ya Qur'ani yamethibitiwa, wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqqi yaqulun rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin wama lana la nu'minu billahi wama ja'ana min al-haqqi ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. Katika suratul Maida ikatajwa habari zao pale kwamba mpaka wamelia tena wakasema maneno haya, tuna nini sisi tusimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wama lana la nu'minu billah wama ja'ana min alhaq, na tusikiamini kile ambacho kimetujia sisi katika haki, Wanatma'u an yudkhilana rabbuna ma'a alqaumi as-salihin, na tukatumai kuwa atatuingiza sisi Allah Mola wetu pamoja na watu wema. Faathabahum Allah bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo wamesilimu na wakubali Uislamu na wao wana nufudhu na kadha, na bado Jaafar akaendelea kuishi pamoja na kwamba An-Najashi alifariki na Mtume swalla salam alimswalia swala ya ghaib. Kwa hiyo Uislamu ukaenea katika ardhi ya Habasha. Lakini je, ulitoka ukafika mpaka Pate, Amu, Malindi, Mombasa, Tanga, Unguja, Pemba? Tafasili hizo ghairu mazbura, hazijasajiliwa hizo, kwamba iwezekana unajua kutoka Habasha mpaka Banadir, mpaka kufika Amu, si kufika wapi, itakuwa ni mambo ya kugeza geza tu na kukisia kisia, lakini hayana uhakika, na tarehe ya Kiislamu haichukuliwi hivyo. Maana kuna wengine wanasema kile kisiwa kilichofika maswahaba, kisiwa cha Misale kile Pemba huko, maswahaba walifika kina nani? Eti maswahaba walipokuwa wakitoka Maka kufanya hijra wakapotea njia, wakaangukia kwenye kisiwa cha Misale mpaka Pemba, alafu wakatena Habasha. Umetoa wapi? Yasemekana. Yani tarehe ya Kiislamu haina mambo hayo sasa, kwamba yasemekana miaka 1000 iliyopita au 2000, hakuna yasemekana. Kila kitu kinapokewa kwa riwaya madhubuti, kwamba hivi kapokea fulani, kasema fulani na fulani, ni hivi. Hakuna yasemekana miaka milioni 200 ilikuwa, hakuna katika Uislamu. Huo ni utaratibu wa tarikhi na historia ya Kiislamu, hakuna vigano. Kwa watu wajue hivyo. Masala ya visiwa vya Misale, sijui kwamba kuna maswahaba walifika, ni uongo mtupu usiokuwa na maegemeo yoyote, la asla lahu. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.